Na mtazamaji, karibu tuendelee na mada. Kama nilivyosema hapa ni kwamba vijana wengi naona wanatuma arafa zao na wengi wanalalama kwamba wazazi ndio ambao wanachangia wao kuharibika. Nisome mbili tu kabla ya kuja kwako Mukami. Huwa anasema mimi naitwa Ruth. Ninaweza sema kwamba wazazi waache kuwa wakali kwa sababu mimi juu ya wazazi wakali ilinifanya nikazaa nikiwa na umri wa miaka 15. Sasa hivi mimi naona maisha ni magumu sana sababu ilikuwa wazazi wananichapa hadi ninatoka kwa boma. Huyo ni mmoja. Mwingine huwa anasema mimi nilibalehe kitambo sana, kwa sasa na miaka 20. Wazazi mara nyingi wanachangia kuharibika kwa wana wao, maana wengi wanaogopa kuwakalisha kitako kuzungumza nao. Wengi wanakuwa wakali na kutoa matamshi makali kama vile utafunzwa na ulimwengu kama hutaki kunisikiza mimi. Haya ni maoni ya Sophie. Haya wazazi, inakuwaje kuwaje?
Tusiwe wakali sana. Wanasema tusiwe wakali sana. Haya, tutajaribu kutokuwa wakali sana, lakini lazima pia tuwe wakali kama wazazi. Sasa mi shida yangu ni hiyo balance. Mtu anaweza atatoa wapi hiyo balance ya kuwa mzazi na kuwa rafiki? Kwa sababu ni muhimu pia sisi kuwa marafiki za watoto wetu, na ni muhimu pia kuwa wazazi wa watoto wetu. Sasa ku strike hiyo balance ndio inakuanga ngumu. Mimi pangu naweza sema tuendelee tu kuongea na watoto wetu. Labda tutumie njia ambaye si harsh kuongea nao, tutumie lugha ambaye iko a bit soft, hata kama tumekasirika sana, ama saa ile tumekasirika sana, kwanza twende tukae chini, hasira ziende chini. Zikishaenda chini, ita mtoto wako mwambie. Lakini bado nasema tuanze kuongea na watoto wetu kutoka umri mdogo, ndio tuweze kubuild on that relationship.
Haya, Madam Evelyn, tueleze na wewe kwa maanake una vijana ambao una hakika hata na wao pia wameshabalehe. Unafanya nini ili kuweza kuzungumza nao wasihisi kwamba mama ni mkali, tunatoka twende tukatafute ushauri kwengine?
Lakini sasa hata hao wanasema ati wazazi wanakuwa wakali, mbona hawa hawajafanya pande yao, they have not met their side of bargain. Sababu mzazi si wazimu, na kama kuna mtu anakupenda ile cha ukweli, wachana na bibi, wachana na bwana, wachana na nini, ule mwenye anakupenda anaweza peana maisha yake sababu yako wewe ni mzazi. Mbona wewe kama kijana you cannot take a back? Ujue mbona mamangu anasema hivi, mbona hajajiuliza hivyo kabla akimbize lawama ati ndio nimepata mtoto. Alikueleza enda ukacheze mchezo wa ngono ndio uzae? Alikueleza hivyo? Hakuna cha hiyo.
Hapo anasema kwamba mzazi alikuwa mkali, ikabidi mimi nitoroke. Amekwenda kule nje, amepatana na mtu, amejaribu kumbembeleza, akamwambia,
Unaenda kufind refuge.
Shoulder.
akampatia mahali pa kulia.
Si vizuri yenyewe wazazi kuwa wakali, lakini hata hao vijana wasije wakasema ati tutulie wazazi. Mimi naweza kuja umestarehe uko sawa na mimi nianze kugombana, mimi si wazimu, mimi si wazimu. Hata hao vijana wanafaa kujiuliza, mbona mamangu hajafurahia na mimi? Mbona babangu hajafurahia na mimi? Hajachukua hiyo muda anarusha lawama kwa wazazi. Lakini pia imaanisha wazazi pia sisi tuko uweze sema ni mzazi, uweze sema ni nani. Wao watu wako involved. Mbona yeye ndio wazazi wake wawe wakali? Wazazi sisi si wazimu. So ukuja upate mtu ako pale anafanya masomo yake, anafanya mambo zake, hey, you start telling words.
Wengine wanasema unatoka na stress zako kazini, unakuja unarusha watoto.
We are not crazy. We are not crazy. We are not crazy. Half the time unaweza pata kuna yale maneno na wazazi, by the way, ni vile watoto pia si wazazi they don't sort the rules, they don't set the rules in the house. Sasa mtoto hajui ni wakati gani ako sawa, ni wakati gani amekosea. Set the rules. Akibreak wewe unajua amebreak hii, amebreak hii. Lakini sasa hujui nitafurahisha, nitafanyaje ndio niwe sawa. Ukifanya hii ni mazungumzo, wazazi tuko na hiyo shida. Sasa wewe mwenyewe ujaweka zile household rules na uwaelezee vizuri, you under my roof, you under this. Lakini unapata wazazi wenyewe kwa wenyewe wako na mzozo. Kama baba na mama wanazozana, mtafikiria saa ngapi kuset rules za watoto? Sasa hii lawama si ya wazazi, si ya vijana, ni watu, familia iwe familia, iwe na bond. Sababu kama mama na baba wako na tofauti zao, wanakuja wanazileta wanaziweka kwa watoto. Sasa na hii vita yao, their conflict iki-escalate, useme watoto saa hii ndio wako teenagers, ndio wako nini, na wanataka wazazi wawakuze pamoja. Wazazi waoneshe watoto wao mapenzi ni nini, vile anavyopenda mama yake, vile wanavyopenda baba yake.
Hao ndio wataangalia pia, hao wajue hata mimi nafaa nikioa ama nikiolewa, mimi nitapenda bwanangu hivi, mimi nikioa nitapenda bibi yangu hivi. Wazazi pia wako na shida. Unapata saizi hii economy, the economic crisis yenye tuko nayo sana sana hapa Kenya, unapata hamna pesa, nyumba yenye mnaisha mjalipa rent. Utakumbuka tabia ya mtoto iko wapi, inageuka wapi, inafanya ikienda wapi. Wewe mwenyewe unaangalia unasema ile pesa ulikopa hujarudisha. Sasa unaona it's just a set of conflict yenye huwezi sema ni huyu ni hii, ni watu kusort out their family conflicts. Sababu ndio watoto ndio wazazi wa set family rules, ndio hata huyu mtoto ajue asichanganyike. Sababu sisi wakati mwingi tunataka kuelewa, teenagers wengi hawajielewi. Trust you me, every time wanataka kuwa like somebody else. You see, every time they want to be like somebody else. So yeah,
Wengine ukimuuliza leo wataka kuwa nani, akwambia nataka kuwa pilot. Wataka kuwa nani? Nataka kuwa news anchor.
sijui pilot.
Wataka, yani hajajijua yeye ni nani.
Hajajijua yeye ni nani. Akiona watu wanavaa crazy crazy, unajua wanavaa crazy, wamevaa boxer iko hapa juu, trouser iko hapa chini, yeye anataka kuwa mahao. Sasa hajaelewa watu wenye walinyang'anywa mishipi wakiingia kwa jela ndio wasiuane kwa jela, ndio maana wanasaa, ndio maana sasa ile trouser yao inakuwa loose.
Jela, eh.
Sasa ukiona wanataka hizo nguo ziko loose, wanataka hizo nguo ziko loose, hawajui kwa nini. Kwa nini? They don't have their own identity, hawajijui, na wazazi hawajui, watu wenye wanataka kuelewa pia hawajielewi.
Nije kwako Angela. Je, pengine wakati kijana anabaleghe, mawazo yake yanabadilika? Wakati umeingia katika hiyo adolescent sasa, umevunja ungo, kuna kitu ambacho kinaingia ndani ya akili yako, unajiona kwamba hauko sawa. Tuseme kwa mfano wako wewe, na pengine ni kipi ambacho hakikufanywa vizuri? Manake hatuwezi kusema kwamba tuko na Angela hapa, Angela ni perfect, kila kitu chake kiko sawa. Lazima kuna mahali palipita pakakoseka. Sasa tunataka tutumie mfano wako pengine ili kuwasaidia wengine ambao wanatutazama kwa sasa.
Ni ukweli mawazo ya mtu yanabadilika. Mwanzo nilifika hiyo miaka nilikuwa naanza kumea matiti. Basi naona ni kama siko sawa, nashanga nini na nifanyikia kwa mwili. Ile nimeenda shuleni kila saa tunashinda kwenye jacket, kwenye sweta, leo jua inawaka, niko tu kwenye jacket. Watu wanaambiwa waende PE. Mimi na niko kwenye PE lakini kwenye jacket. So unapata ile nilikuwa na aibu, sina ile confidence ya hakuna mtu aliniambia ati kwamba ukianza kumea matiti ni kitu tu ya kawaida, it's a biological process.
Kwa hivyo hukupata mtu wa kukuzungumzisha kuhusiana na hilo.
Kwambia hii it's a biological process, kwamba usiogope, usishy away, usiogope kukaa na wanaume, usiogope kuwaongelesha, ama your daily activities yanafaa yaendelee kama kawaida.
Haya, upande wako Emmanuel, pengine na wewe.
Kwanza hata kabla nijibu, wacha nipatiane scope kubwa. Kwa hii kuna group ambayo nimekuwa nimejihusisha nayo inajiita Deactivate. There's a circuit that we did counties za Busia, Kisumu, Kajiado. Sasa unapata kwa kila community kuna vile ambavyo wanakuwa. So by the time wanafika hata tuseme ni hiyo adolescence kubalehe, mindset ita change kulingana na mahali wewe upo. So kama ni mtoto wa Kajiado, kuna vile amelewa akichange, kuna kama ni mvulana na grow akijua yeye ni Moran, alafu kuna huyu kama vile wanapanda kiu mwanamke ana grow hivyo. But mimi sasa kivyangu huku Nairobi,
Hakuna culture sana.
sasa ni mixed. Sasa vile mimi nimegrow, ikifika at a certain point, you now unaanza kuconsider image. How are people looking at me now sasa? How am I saying my things? How do I want to be carried out? Sasa unaona kuna vile ina influence, alafu from there huyo rafiki yako ni nani, alafu huyu ni nani. Sasa ukikuja uunganishe hizi vitu zote, definitely your mind will change.
Sawa sawa, haya. Mukami, naona wanataka kusema jambo, lakini mwanzo ngoja tumsikize Marian kutoka Nakuru atueleze nako wenyeji wa Nakuru wana yapi ya kusema kuhusiana na mada hii yetu ya leo.
Unajua Jackson?
Naam, shukran Mwana Hamisi kwenye studio. Tuko hapa katika kaunti ya Nakuru kuweza tu kuchangia mada hii ya leo, na tunaye mwanasaikolojia kwa jina Moses Muriuki ambaye amekuwa akishughulikia vijana hao ambao wamebalehe kwa miaka 25 sasa. Na ukiungana nasi labda ukisimama hapa tu tueleze changamoto ni gani haswa kwa watoto kama hawa.
Watoto wengi ambao wengi wajalelewa na wazazi wao, na mara nyingi unapata mtoto anapelekwa kwa boarding school akiwa mdogo sana. Uhusiano wa mzazi na mtoto hauko. Na unajua mtoto akishafaa KCPE tayari aende boarding school, basi ni mwisho wa mtoto wako na wewe, maana mara nyingi atakuwa katika shule, mara mingi mtaongea na yeye, Na pia kuna influence ya watu pia wako huko nje. Sasa ndio unapata mtoto anajisikia akiwa upweke. In fact, watoto wengine wananiambia wanajisikia ni kama wako orphans. They cannot, hawezi kumbuka mara ya mwisho walipokuwa na kikao na wazazi wao wakaongea wakacheka.
Kwa hivyo unadhani shida kwanza ni shule ama shida ni wazazi ama kwa community?
Kwanza nataka mzigo kubwa kwa mzazi. Mzazi ndiye Mungu wa pili huyu mtoto. Na unapata hao wazazi ambao walitulea pia sisi tulilelewa na wazazi na tukaweza kuishi. Lakini unapata wazazi wengi sasa, most of the parents wengi wao wanafanya kazi watu wawili. Sasa mara nyingi unapata mtoto analelewa na nani? Na maid. Sasa mtoto anajua uhusiano wake na maid kwa very high kuliko na mzazi. Mzazi akiongea mtoto asikii vile. Na ndipo unaona watoto wengi hawajisikii kuwa uhuru na wazazi wao. Na ndipo mtoto anaingia katika sasa mambo mengine anafanya ambayo mzazi haelewi. Anakuja tu kuelewa wakati mtoto amepotea.
Umekuwa mwanasaikolojia kwa miaka 25 sasa.
Yes.
Ukilinganisha wazazi hapo kitambo na sasa, unadhani kuna tofauti gani?
Tofauti ni kubwa sana, maana the first agenda ya mzazi wazazi wa kwanza wale walitulea, agenda ya kwanza ilikuwa mtoto. Sasa unapata sasa mtoto ni AOB kwa familia. Na most watoto wengi hawalelewi na familia, wanalelewa na association. Father is chairman, mama secretary, watoto member. So hiyo uhusiano hakuna. Sasa wazazi wa zamani waliweka uzito mkubwa sana, sio pia kwa masomo peke yake, but in a holistic manner. Kwa njia yote mtoto akue kwa njia yote ile. Hata kama sio mwerevu shuleni, wewe ni mwerevu uko na talanta. Lakini unapata wazazi wa siku hizi ambao wameleta watoto wa siku hizi, ndipo unaona hakuna that communication na hakuna connection. Lakini wazazi wa zamani walitunza watoto wao. Mashamba tulienda, tulilima na wazazi wetu, walituonyesha mambo mengi sana. Na walikuwa pamoja na sisi, walijua udhaifu wetu tukiwa wadogo. Mara mingi wazazi wa siku hizi wanajua udhaifu wa mtoto wao akiwa mtu mkubwa. Sasa ndipo mzazi anaanza kusema kwamba mtoto alipotea. Alipotea kuanzia wapi?
Kuna wale watoto ambao ungesema ama changamoto moja ni ile ukosefu wa nidhamu. Unadhani haswa shida iko wapi na suluhu ni gani?
Nidhamu ya kwanza inaanza kwa familia. If you lose the discipline from the family level, hata shule utapata, hata kanisani utapata. The first institution ya kulea mtoto ni the family. So what happens kama mtoto hana nidhamu na mzazi hakumpatia nidhamu hiyo, maana hakuwa na yeye, unatarajiaje mtoto akuwe na nidhamu? So the first solution you need to do ni kwamba hata wakati ya mashule inafungwa, maana mimi nimetembea mashule mengi, primary, high school na university. Mara mingi watoto wengi wajisikii wana nyumbani, hata shule ikifungwa nasikia mtoto anataka kwenda nyumbani, anataka kukaa shuleni. So the first thing we need to correct this ni mzazi akuwe kwa maisha ya mtoto huyu, asikuwe absent kwa maisha ya mtoto, akuwe present kwa maisha ya mtoto. Yale ingine mnafanya ni sawa, lakini mtoto akuwe kipaumbele, apatiwe the first priority in the life. So if you want to correct this, the parents must be there. Na ujue mzazi hawakilishwi. A parent is a parent. And ndiposa watoto wanataka kujua, watoto wana miss wazazi wao, lakini wazazi hawajui hivyo. Yes.
Shukran sana.
Yeah.
Shukran. Na Mwanahamisi huyo hapo Moses Muriuki akiweza tu kutueleza masuala tofauti tofauti kuhusu jinsi ya kulea watoto ambao wamebalehe, na akiweza tu kusisitiza kwamba ni lazima kwamba wazazi waweze kuwa na pamoja na watoto wao ili kuhakikisha kwamba watoto hao wakilelewa wamekuwa wenye nidhamu. Kwako Mwanahamisi studio.
Na basi Marian huyo kutoka Nakuru. Hapa ndani ya studio kwa sasa nitazungumza nawe Mukami. Kuna mmoja hapa amesema wazazi wamezamia kwenye biashara, wanafikiri pesa ndiyo malezi. Tafadhali wazazi wawajibike. Unalizungumzia nini hili?
Ni ukweli, as much as tunafaa kuprovide kwa watoto wetu, tunafaa pia kuwa katika maisha yao. Sasa tena nitasema hivi, kupatia watoto kila kitu ni muhimu sana katika maisha. Make sure umewapatia environment mzuri ya kuishi katika nyumba, but pia kuwasikiza ni muhimu. Nitaongelelea kidogo kuhusu stress zetu za kila siku. Mzazi anatoka kazini ako na stress, ama mko na stress wewe na mzee pale nyumbani. Mara nyingi sana tumesemekana wazazi, hapo ndo nimeona ukali wetu mara mingi sana hutokelezea. Uko na stress zako za kila siku za kimaisha, huziachi pale kwa mlango. Hata mimi mwenyewe nikiwa victim, lazima ujue kuziwacha ndio uingie nyumbani ukiwa free.
Nafasi ambayo haitatupa aibu baadaye. Niliwaeleza wenzangu, utaitafuta uikose, na ukiipata.
Uingie ukiwa free. Niendelee. Utaingia pale nyumbani ukiwa bila stress zako, ndio uweze kuendelea kuweza kuongea na watoto polepole polepole, na uweze kuwasikiza, ndio waweze pia wewe kukwambia shida zao.
Sasa hapa hujanijibu vizuri. Kuna wengine mtu anaona kwamba mimi nafanya kazi, nina pesa, mtoto wangu wewe nyumbani kila kitu umepata, unakosa nini? Kama ni kijana unakuwa pengine kama kina Angela hapa. Angela, Mahitaji yako yote mimi nayakimu.
Nini ingine unataka?
Huna sababu ya wewe kukosa heshima, huna sababu ya wewe kwenda kujihusisha katika vijana katika umri wako. Unajua mzazi pengine atakuwa anafikiria hivyo. Je, ni sawa kumwachia mtoto mwenyewe ajiangalie ukiwa na hakika kwamba mimi nina hakika kwamba Angela wangu nimemfunza vilivyo, basi huna nafasi naye?
Ndio nasema tena, basi lazima uongee na mtoto kwa sababu mtoto anahitaji kila kitu. Lazima ujue love, maisha yake ya kimapenzi ikoaje na teenagers wenzake, kanisa, relationship yake na Mungu ikoaje.
Sasa tupe tips kidogo hapo, ukija hapo ukitaka kujua maisha yake ya kimapenzi, maanake tunajua kina Angela katika umri huu lazima watakuwa wameshajihusisha, na hatutaki uje pale uje mshtukie mtoto wako tu amekaa hivi tumbo limeanza kufura, hajakwambia na boyfriend ama ana nini, sivyo?
Ndio nimekupatia. Sasa ongea naye, kuwa na vitu zinaitwa date night kama venye tunafanyanga na my teenage daughter. Tunaenda for movie. Sasa hapo katika harakati hiyo ya kula ice cream, kula dinner, nakwambia madhe, by the way kuna uchali ananikatia, yafanya A B. Sasa unapata nafasi ya kutupa neno moja, mbili, tatu. Kwa hivyo kuwa na hiyo time. Endeni kanisani, rudini nyumbani. Ah, wewe umeunderstand pastor amekwambia nini kama nyinyi ni Wakristo. Wewe umeshikaje hiyo sermon? Mimi nimeielewa hivi, wewe umeielewa hivi. Sasa hapo yani hizo the little things, twende shopping. Nikupeleke tukatafute mitumba. Katika hiyo hali ya kuchagua chagua moja mbili, atatoa neno.
Atafikiri ni kama yuko na rafiki yake tu pale.
Atafikiria kuna rafiki yake, kwa sababu hata mimi tukienda naye kama hiyo shopping, wanaanza kumkatia tukiwa naye, ah, sister Yesu, wacha tuongee na sister yako mdogo. Mara nyingi ishafanyika, wacha tuongee na sister yako mdogo. Kwa nini unatukatia sister yako mdogo? Naomba usijaribu kusema mimi mama yako. Wacha hii story flow. Ndio nisikie hata yeye atasema nini. Yani create such opportunities za kukua na watoto wako.
Haya, sawa sawa, basi tutarejea na mengi zaidi. Kwa sasa tunapumzika kidogo, na pia tutakaporudi tukipata fursa tutaweza kwenda moja kwa moja hadi jijini Mombasa ambako Rais Uhuru Kenyatta kule anafungua rasmi kile kituo cha mafunzo ya ubaharia. Francis Mtalaki yuko huko na wakiwa tayari atatueleza, basi tuweze kuungana nao, lakini kwa sasa tunasema ni mapumziko mafupi tu, lakini usiende mbali na endeleeni kutuma maoni yenu na maswali yenu hapa, kwani kuna mtaalam hapa, mwanasaikolojia. Iwapo una lolote ambalo unaona linakukwaza pale nyumbani, wewe kama mtoto kijana, wewe kama mzazi, hujui ni namna gani ambavyo unaweza kukaa na mtoto wako, uliza nasi bila shaka, ikiwa ni jambo tunaweza kulijibu, tutaweza kukujibu hapa hapa ndani ya Sema na Citizen.